Ndugu zangu wasikilizaji wa vipindi na elimu za Dr. Shafii The Don, katika elimu hii ya leo hakuna ubishi kuwa viganja ndio mtumishi wa viungo vyote vya mwili mzima. Viganja vitaosha uso, kupiga mswaki, kula, kuoga na hata kukuna mahala panapowasha. Nadhani dada yangu Amina ananielewa vizuri. Akiwasha mgongoni, Bwana Sadiki anaona acha amsaidie kumkuna, uwasho uondoke. Viganja ndiyo majani ya kiumbe aitwaye mwanadamu, na ndiyo maana huhusika na kila kitu katika maisha ya mwanadamu, ikiwemo kumtafutia mwanadamu riziki ya kila siku. Na ndipo ubongo unapopata nafasi ya kuvingiza viganja katika wizi. Na la kusikitisha ni kuwa viganja ndivyo vinabaki na kumbukumbu zote za wizi uliofanywa na binadamu. Mtu anapoanza kushiriki udokozi au wizi, basi vidole vyake huanza kujikunja kama vinafumba, yani vinakuwa vinajikunja. Kadri binadamu anavyozidi kushiriki wizi, ndivyo vidole vyake vinavyozidi kujikunja. Na hakika kama utampa pesa mtu aliye na vidole vilivyojikunja na ukamwacha mtu mwenye vidole vilivyonyooka, basi jua ukitapeliwa, mimi simo. Maana darasa la leo kama hujalisikiliza, shauri yako bwana. Shafii The Don anasema kiganja ni muunganiko wa vipande vidogo vidogo vya mifupa vipatavyo 14, na ndio vinatengeneza taswira la umbo la kiganja. Lakini kulingana na elimu ya usomaji kiganja, kila kiganja kinatofautiana na kingine, na kila kiganja kinatoa tafsiri sahihi kabisa ya taswira ya mtu husika kwa kumwangalia tu. Sasa tuanze na mtu mwenye kiganja kidogo sana. Mtu mwenye kiganja cha namna hii ni mtu mwenye akili nyembamba sana. Mtu huyu hataki kupewa majukumu makubwa kabisa. Ni mtu anayependa kugombania vitu vidogo vidogo. Yaani mtu huyu kwake hakuna jambo dogo, yeye anakuja juu. Pia ni watu wenye kushangaa na kushtuka sana. Mtu huyu unaweza ukamkuta akashangaa jambo ambalo la hovyo kabisa, na ukimsemesha anastuka sana. Na pia watu hawa ni watu wa kuweka maslahi yao mbele daima, na wala sio watu wa maana popote pale. Ni watu ambao hata watendee mema 1000 watayasahau yote. Hizi ndio tabia za mtu mwenye kiganja kidogo sana, anasema Shafii The Don. Na pia kuna mtu mwenye kiganja kidogo. Dr. Shafii The Don anatuambia watu wenye viganja vidogo ni wavivu sana. Sasa kama una lolote la kumwambia Dr. Shafii The Don, unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, msachi kwa kuandika don_Shafineyz, kisha mfollow kama una lolote la kusema naye. Basi ndugu msikilizaji, ukikutana na mtu mwenye kiganja kidogo atakuelezea mipango yake yote. Tena kwa jinsi walivyo na mbwembwe watu hawa wanakuwaga na mipango mikubwa ambayo huwa haizai matunda, tena kwa uzembe wao tu. Watu hawa si wa kweli, wana propaganda nyingi mdomoni. Ukikutana nao tu umekwisha. Maisha yao mengi ni feki, kama maslay queen wa Bongo. Na watu hawa hupenda mazingira ya ubishi ubishi daima, na wanapenda kujitengenezea mazingira ya kuvuta watu. Watu hao wana akili sana ya kuwadanganya watu, ila wanashindwa kutunza kumbukumbu za uongo na kugundulika mara kwa mara. Pia watu wenye viganja vidogo sio waaminifu kabisa, ni wenye bidii sana na ni washindani wazuri, lakini huwa hawana mafanikio kabisa katika maisha yao. Sasa tuangalie kiganja cha kawaida. Watu hawa wenye viganja vya kawaida ni watu wenye busara za wazi, ni watu wanaojua nini maana ya maisha, nini maana ya kuishi na watu, na nini maana ya utu. Na ni watu wanaojihusisha sana na jamii kivitendo, na kweli hupata heshima za staili zao. Pia ni watu wanaofanikiwa sana katika maisha, afya zao ni bora siku zote, na si waumini kabisa wa hospitali. Watu hawa ni wepesi sana kujua jamii na mazingira yanasemaje. Ni watu wenye kustahili uongozi au madaraka ya kuongoza watu. Pia watu hawa hukubalika sana katika jamii. Pia kuna wale ndugu zangu wenye viganja virefu. Mtu mwenye kiganja kirefu, Dr. Shafii The Don anasema hawa watu ni watu wanaoitwa waheshimiwa mbele ya jamii. Hawa watu sio watu wenye furaha, ila ni watu wenye wasiwasi. Wapo kivitendo zaidi kuliko kuongeongea, na ni watu wanaotumia akili zaidi, na ni watu wanaoahidi ukweli daima. Ni wepesi wa kubaini tatizo na utatuzi wake, huku wakiwa kimbilio la wasiojiweza popote pale. Na pia kuna kiganja halisi. Kiganja halisi, Shafii anasema ni kiganja kilichokakamaa, kizito na kilichonona. Kiganja hiki utakiona kimebeba kidole kinavyofanana kwa urefu. Watu hawa ni waungwana sana na huwa hawapendi maneno maneno ya kijinga. Nyumba zao hazipungui chakula, malazi na mavazi.
Familia zao ni watu wa kula na kunywa, yaani full butter. Yaani ni mwendo wa kuenjoy tu. Pia ni watu wasiobabaika na bei wakienda kununua vitu, hata kio cha gharama kiasi gani, wao nunua tu. Sio wenzangu na mimi, kitu cha 70,000 na kigaragaza mpaka 20,000. I say, mpaka machinga akikuona tena anahama na barabara, anakukwepa, maana anajua ujamaa ni mtu anayependa mteremko tu. Noma sana I say. Pia watu hawa ni watu ambao hawajuagi thamani ya maisha, na pia kazi zao sio za maana sana, lakini watu hawa usiwauzi, maana ni watu wanaongoza kwa kesi za jinai. Kila wanapopanda na hasira hushindwa kujizuia na kufanya mambo kuwa tafrani. Mwisho wa siku utawakuta kizimbani wanasomewa kesi. Hivyo kuwa makini nao. Na kuna ndugu zangu wenye viganja vya mraba. Dr. Shafii anasema hawa ni watu wa muhimu sana katika jamii. Viganja vyao vina umbo sawa kwa urefu na upana, huku vikijidhihirisha wazi kuwa vina mifupa imara. Viganja hivi havijakakamaa kama viganja halisi. Wenye viganja hivi ni watu magenius na intellectuals ambao husaidia sana jamii. Hawa ni watu maalumu ambao utawaona wakihubiri, wakifundisha, wakitabiri, kuokoa na kuvunja rekodi na kadhalika. Watu hawa kiufupi hawajali kitu kinachoitwa malipo na huidharau pesa hata ingekuwa nyingi kiasi gani. Hawa sio watu wa kununuliwa kwa pesa. Hawa ni watu wenye misimamo mikali. Na je, unakifahamu kiganja kazi? Hawa ni wale ndugu zangu ambao wakikuramba kibao lazima uzimie. Lakini cha ajabu ndugu yangu unayemsikiliza Dr. Shafii muda huu, utakubaliana na mimi. Hawa watu sio watu wakorofi kabisa. Na ukiwaomba nguvu au msaada wa jambo fulani, wao hutoa msaada hata bure, na hawapendi kuona wanyonge wanaonewa. Na watu wenye kiganja kirefu na kikavu, hawa ni watu waongo na wanaopenda kukasirika bila sababu. Full time jitu limenuna. Hawa ni wenye tabia ya kusengenya wenzao. Utasikia, wewe unamfahamu yule Ibrahim Nuhu? Yupi? Si yule anayesimulia simulizi? Yaani sauti yake mimi sikubali kinoma. Binadamu bwana. Lakini ndio jinsi walivyo watu wa namna hii. Ukikutana nao usiwaze, wachukulie hivyo hivyo. Ndio maana wao kwao uongo ni kama dili, na ni wambea sana zaidi ya Shilawadu. Ukiwa na mshikaji kama huyu, usishangae mambo yako yote kila siku mtaa mzima wanajua. Kazi kwako. Kuna watu wengine wana viganja laini. Shafii the Don anasema mtu mwenye kiganja laini, kama ni mwanaume mwenye kiganja laini, hawa wanakuwaga wanaume ambao wanapenda kuingia kwenye mahusiano na kuyavunja kwa lawama zote. Pia hupenda kuwatupia wapenzi wao lawama. Hawa wanaume wanakuwaga wanaaminika kirahisi sana na wanawake. Tabia yao kuu ni kutokuweka makazi ya kudumu mahali popote. Wakati mwingine ni watu wanaopenda kubaki vijana maisha yao yote. Ndio hawa utamkuta mtu ni mbibi lakini bado anajifanya binti wa miaka 20. Usimshangae, wewe mwangalie kiganja chake tu. Dr. Shafii kwa leo anamalizia na wale wenye viganja vifupi. Watu wenye viganja vifupi ni watu ving'ang'anizi, na watu hawa huwa wachokozi na wenye kupenda masihala. Kama ni wanaume, basi hawa ni wanaume pekee wanaweza kuwatekenya wanawake wasio wapenzi wao bila ya wanawake hao kukasirika. Na pia hawa jamaa ukivunja nao mahusiano ni wale ambao watakusalandia bila kujali tayari una jamaa mwingine. Yeye atakomaa kisela, yaani mpaka kieleweke. Hawa watu huwa hawakubaliki kushindwa. Na ukimkuta ni mdada wa namna hii ukamtongoza kwa kubipu, yeye atakupigia na atakuganda kama luba, na usiombea afahamu geto lako, nakwambia utajuta. Labda uame mtaa au ubadili line ya simu yako. Mbali na hapo, lazima kieleweke. Wajameni, kwa mengi mengine, wewe mpigie Dr. Shafii the Don. Anza na alama ya kujumlisha kama uko nje ya nchi, kisha 255 692 00 7575, au mcheki Instagram anatumia don_Shafineyz. Mtu mwenye hekima huona gizani na mpumbavu hupapasa. Giza huwa ni tatizo kubwa sana kwa binadamu aliyezoea mwanga. Na ili kuweza kuliweza giza, basi ni muhimu sana kuwa na busara. Ukiwa mpumbavu, basi itakuwa hasara kwako.
Wakati wa matatizo, mwenye busara huwa na njia nyingi na fikra nyingi za kujikwamua, lakini mpumbavu akipatwa na jambo huona kama ndiyo mwisho wake. Mpumbavu hukosa akili ya kujikwamua, lakini atabakia kulalamika na kuhangaika. Ndugu yangu, kumbuka, maisha yakikuangusha, basi ndipo unapokuwa katika fursa mwafaka ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hivyo matatizo yapo kwa ajili ya kutatuliwa, na utatuzi unakuja pekee kwa anayezingatia mafundisho ya matatizo aliyonayo. Kwa anayeona dhiki akipata na tatizo, basi hatajifunza kwa chochote. Lakini kwa yule anayetumia hekima nyingi katika kupambana na matatizo, atafanikiwa. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.